Nasema, there is nothing wrong with ambition. A man who doesn't have ambition, a nation that doesn't have ambition, is a nation that goes nowhere. You must have ambition. But ambition must be controlled. It cannot be unbridled. It cannot be uncontrollable. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Uncontrolled ambition is like having an unguided missile that can land and cause destruction, my brothers and sisters. Sijui kama mnanishika. Mnanielewa? Hakuna shida ya kuwa na ambition, si ndio? Hata sasa tuko na viongozi hapa, kila mtu anataka kuwa kiongozi wa nchi, si ni kweli? Who has a problem with that? But at the end of the day, your personal ambition cannot supersede the well-being of 50 million people. Yes? Because that is not the way life works. And if we are guided in that direction, we are bound to make mistakes. Na ndipo leo mimi niko hapa mbele yenu nikiwaomba ruksa ya kufanya kazi na vyama tofauti tofauti ambavyo fikira zao zinalingana na zetu, ambazo fikira zao ni za kututafutia amani na umoja katika taifa letu. Fikira zao ni za kulete haki kwa kila mwananchi bila kubagua wewe umetoka wapi na umezaliwa wapi na wewe ni nani. Ama ni namna gani wenzangu? Mimi nataka mnipatie hiyo ruksa ya kutafutana na hawa wenzangu ambao wanajua ya kwamba njia ya kujenga nchi sio kujipiga kifua, lakini ni kujadiliana na wenzako na kusikia mawaidha ya wenzako na kujua ya kwamba kila mtu ako na haki ya maono yake. Mtanipatia hiyo ruksa jameni? Mtaniunga mkono kwa hiyo kazi jameni? Mtaniunga mkono kwa hiyo kazi jameni? Na ndipo niko hapa na viongozi wenzangu wote ambao tumealika hapa, ambao wameungana nasi. Mnimepatia ruksa nifanye kazi na wao, si ni hivyo? Na ndio nasema, nimesikia kule kwa ODM wamesema wataingia Azimio. Nilisikia ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka akisema wataingia Azimio. Hii Azimio One Kenya munaitaka hamuitaki? Munaitaka hamtaki? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wanaitaka. Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Ah, mambo ni hiyo. Very good. Ya pili, sisi kama wanajubilee tunajua umuhimu wa kuungana na kufanya kazi, kwa sababu tunajua Kenya hii hatuhitaji wote. Tukiingia hii Azimio na hii One Kenya sisi wote. ODM nasikia wamesema wanataka kulete jina la Raila Amolo Odinga. Ni sawa? WIPER wanasema wanataka kutuletea jina la Stephen Kalonzo Musyoka. Si ni sawa? Si sasa tukiingiana pamoja tutaenda kuchambua, tutoe ndume moja ya kwenda kupigana na wale wakora upande ule mwingine na tufagie dunia. Ama mwasemaje? Mumepitisha hiyo? Mumepitisha? Nione tena kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Tuongoze nchi hii kwa kuleta watu pamoja.
Si ni namna hiyo? Sasa